Lakini sijui situation ya Joh Makini ilikuwa vipi baada ya G Nako kuingia mazima kwenye ule upande wa amapiano.
Mimi unajua ni musician, watu wengi hawajui.
Yeah.
Piano nyingi zinatengenezwa nipo studio na michango yangu kule kwenye hizo nyimbo. Umenielewa?
Ala.
Ni vile tu hujasikia labda sauti yangu.
Yeah.
Sisi ni wanamuziki, kwa hivyo tunaweza kufanya kitu chochote kile. Yeah, kwa hivyo hatujizuii. Kama unafuatilia weusi ni watu ambao huaga hatujajifunga kwenye box moja. Hatuogopi kwenda tofauti kwa sababu tofauti unahitajika kwenye game. Huwezi kaa kwenye game zaidi ya miaka 10 afu unafanya the same thing. Na at the same time unajua Sogi sisi tupo karibia kinaenda kizazi sijui cha ngapi cha tatu. Kwa hiyo generation inabadilika, kizazi kinakuja kingine, wasikilizaji wanakuwa wapya. Sababu ukiangalia watu ambao wanasikiliza muziki ya Joh Makini ya wakati natoka kipindi cha hawapendi kuniona kwenye TV. Sasa hizi ni watu wazima wenzetu, watu wana familia, majukumu, lifestyle imechange. Sasa hizi kuna vijana wengine wadogo ambao wanasikiza muziki ambao pia tunatarajia kwamba ndio watu ambao wanaweza kuja kwenye show zetu na kuongeza numbers. Kwa hivyo lazima tuangalie namna gani unaweza kujiswitch kuwa flexible kuendana na wakati pia. Yeah.